Ni wiki nyingine mpya na tumeimaliza weekend, tumeingia Jumatatu. Karibu sana ili uwe wa kwanza kabisa kuweza kuzipata taarifa hizi. Twende sawa mpaka wiki hii itakapokuwa imemalizika. Nafikiri utakuwa umepata taarifa nyingi sana zenye ukweli pia zenye uhakika kupitia hapo Voice Kitaa TV. Ingia kwenye orodha ya watu wengine ambao tayari wameshajiunga na sisi kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa zote hizi zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo wewe utakuwepo. Uchaguzi ni wa kwako, kifaa kipi uweze kukitumia ili wewe unafikiwa na habari hizi kila siku na kila wakati. Mimi ni Johnny Martin Certified Hustler aka Real Boy Ever. Tunaanza kuzifunua kurasa za taarifa mbalimbali ambazo zipo na vitu vingi sana ambavyo pia vinaendelea kwa sasa kwa hapa nyumbani nchini Tanzania. Kubwa zaidi ni kuelekea kwenye msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu 2019 2020, msimu uliomalizika, nazungumzia 2018 2019, ulikuwa ni msimu ambao ulikuwa na lawama baadaye kuelekea ama baada ya michezo kadhaa ambayo ilikuwa tayari imeshakwisha kupigwa kwenye Ligi Kuu Bara, na wakati michezo hiyo ikielekea ukingoni ama wakati ligi ikielekea ukingoni kwa mwaka 2018 2019, zilikuja lawama nyingi sana ikiwemo zile za kusema kwamba Simba Sports Club ilikuwa ni klabu ambayo inapendelewa ama inabebwa kwa lugha ambayo ni rahisi zaidi. Zilikuwepo lawama hizo na mizigo hiyo ilikuwa ikibebeshwa kwenda kwa marefa ama waamuzi ambao walikuwa wakichezesha michezo kadhaa kwenye timu ambayo ilikuwa ikikutana na Simba. Sasa tunaelekea msimu mwingine mpya wa Ligi Kuu, lakini wakati hayo yalivyokuwa yakitokea kwa msimu uliopita, watu walikuwa wakishauri kwenda kupeleka taarifa ama kuweza kuripoti kwa mamlaka husika. Mwenyekiti wa klabu ya soka ya Yanga, hapa anamzungumzia Mshindo Msolla, amesema kuwa lengo lao msimu ujao kunako ligi ya mabingwa Afrika ni kuweza kufika katika hatua ya makundi. Msolla amesema kuwa malengo yao ni hayo kutokana na mashindano hayo kuja kama bahati kwao na walikuwa hawatarajii kuweza kushiriki. Anasema hivi, namnukuu, lengo letu kwenye klabu bingwa CAF Champions League ni kufikia makundi, ingawa nafasi ilikuja bila kutarajia. Na kuhusu ligi kuu, tunaomba waamuzi wachezeshe vizuri, maana msimu uliopita walikuwa wanachezesha kwa ajili ya timu moja. Mwisho wa kumnukuu ama alinukuliwa akizungumza mwenyekiti wa klabu ya soka ya Yanga, namzungumzia Mshindo Msolla. Kwa hiyo malengo ama kile ambacho wamekipanga kikosi cha Yanga kwa msimu huu kwenye michuano ya kimataifa ama kwenye CAF Champions League kwa mwaka huu ni kuweza kufika katika hatua ya makundi, kwa maana kuweza kupenya. Hayo ndiyo malengo ambayo wameweza kujiwekea, na mwenyekiti amekiri wazi kuwa nafasi ambayo wameipata imekuwa ni kama bahati, hivyo pengine wanaogopa kuweka malengo ambayo yatakuwa ni makubwa kuliko matarajio ambayo yatakuwepo hapo baadaye. Kwa hiyo wameona waanze na hilo ama waanzie hapo kwanza kwa kuweza kupenya katika hatua ya makundi. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo itakuwa. Mashabiki pamoja na wapenzi wa klabu ya soka ya Yanga wanatakiwa kufahamu hilo ili wasipeleke lawama kwenye kikosi chao ama kwenye timu yao pale ambapo itashindwa kwenda hatua zaidi ya hapo. Na ikitokea basi Yanga wamepenya zaidi kwenda kwenye hatua zaidi ya makundi, basi itakuwa ni bahati kama ambayo mwenyekiti Mshindo Msolla ameizungumzia, lakini lengo lao kubwa ni kuweza kufikia katika hatua ya makundi kwa msimu ambao utaanza hivi karibuni. Lakini pia ligi kuu inaanza kutimua vumbi siku za hivi karibuni, na lawama kama kawaida zimekuwa zikielekezwa kwa waamuzi. Unakubaliana na Mshindo Msolla ambaye amenukuliwa akisema kwamba msimu uliopita kuhusiana na ligi kuu waamuzi walichezesha ama walikuwa wanachezesha kwa ajili ya timu moja tu. Alinukuliwa akisema hivyo Mshindo Msolla. Unakubaliana naye kwa asilimia ngapi? Kwa sababu zilikuwepo sana hizi kelele za kuhusiana na Simba kuweza kubebwa ama kununua matokeo ya ushindi kwenye michezo ambayo ilikuwa ikicheza ya Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu 2018 2019.
Maoni yako ni ya muhimu sana, mimi nitayapitia na nitayafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Alafu usipate kazi sana kuweza kumwelewesha mtu namna ya kuweza kuzipata taarifa hizi, mwambie tu asubscribe, na baada ya hapo atakuwa ameingia kwenye orodha ya watu ambao watakuwa wanazipata taarifa hizi kwa wakati. Mimi hapa Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Wiki mpya, drive slow slow,